Ukiona unashinda sebuleni na rimoti alafu TV ndo amekuwa mke wa pili, ujue tayari pendo limeshatoka kule juu. Pendo likiwa kwenye piki, sebule inakuwa chungu. Ukitoka kazini ukabadilisha nguo, unauliza mama, wanasema yuko jikoni, umehamia huko. Hata kama hakuna viti utaegamia mahali. Umeshindaje? Leo tunakula nini? Nyama. Okay. Imeanza kuiva. Nani? Hebu nichukulie ako hapo, ako kadogo ako. Na mimi nionje. Subiri nani? Nionje ako, nionje. Mama anakata nyanya, unasema nipe vitunguu na mimi nikate kate.
We utaweza, utajikata?
Hapana. Hapana.
Unapata unakata makubwa kubwa.
Haya, napunguza. Umewahi kuwaona watu mpaka kwenda sokoni wanaenda wote, unakuta wako wote wanachagua nyanya, wanachagua nini, nyama upande huu mbavu.
Hapana, mbavu ina mifupa.
Hii hapa.
Nundu.
Wako wote pale kwenye bucha, wanalipa, wanaenda, wanahangaika kwenye maduka. Wakati mwingine hata hawana hela, wanaingia kwenye maduka ya watu kusumbua tu, kusumbua watu tu, yani kusumbua tu, hii sufuria ya Uingereza au ya Japan. Wakinunua epo, huyu anakata, mwenzake anakata, mwenzie anasema using'ate sana, usimalizie, wanapeana. Yani upendo mpaka vitoto mule ndani vinajua wamependana kipindi hiki. Unakuta tutoto tunaongea tuwili tuwili sasa,
Mama na baba, mama na baba.
Mpaka watoto wanasema nami nikikua, nami nikioa nita. Yaani wanaliona pendo likiwa kwenye piki. Paka aliyechelewa kulala anamfukuzia mwenzake mbu, anafukuza mbu, we mbu unataka kuning'atia mme wangu. Wakati mwingine mama akiona mayai hayatoshi anamkangia mme wake, anamfunikia chumbani. Asa baba nani? Chumbani. Tutoto, hey, kama vile baba ananukia mayai. Hey, mayai wapi? Hey. Kumbe mama amempelekea. Yaani anasikia raha kuona mwenzake anakula vizuri, anavaa vizuri, anaoga maji safi. Pendo liko kwenye piki. Hiyo season nayo inahitaji Mungu.